Karibu sana binti yetu kwa kumshukuru Mungu wako kwa yale amekufanyia. Hebu tumshangilieni Mungu wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hakika napenda kumshukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo amenifanyia.
Amina.
Kwanza nipo mzima, wengine kama hospitalini, wengine wamekufa. Mimi ni nani mpaka sasa hivi niko hapa madhabahuni pake? Sina cha kumlipa, lakini sifa zangu nitamtolea yeye.
Amina.
Kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi hotelini, ilikuwa siku ya Ijumaa, nilikuwa niko ofu. Sasa nilikuwa nimelala, unajua tena ukiwa ofu, uchovu mwingi, lazima ulale usingizi mpaka mwenyewe ushangae. Sasa nikaa nimelala, kuna nani wetu mmoja supervisor akapiga simu. Sasa mimi sijaipokea ile simu, nilikuwa nimelala. Basi Jumamosi yake nenda zangu kazini, nikakutana bwana kimeumana huko kazini. Nikakutana nilikuwa afu nimewahi mapema sana, nikafanya usafi, nikamaliza, maana mimi nilikuwa housekeeper. Nikafanya usafi, nikamaliza, meneja akanikuta namaliza malizia pale. Akaniita, "Rema, njoo hapa," nikaenda. Natetemeka, nakwambia meneja namuogopa huyo, hatari. Kwa nini jana huja kazini? Nikajikuta tu nimemjibu nilikuwa nipo off ndio maana sijaja. Hujapigiwa simu? Nimepigiwa lakini sijaiona. Unaona ile kitu nimemkuta lakini hayupo. Sasa mimi nimesema nimepigiwa lakini sijaiona. Ah, haya sawa. Na nikimuita supervisor wako akisema kwamba alikuambia uje kazini siku ya Ijumaa, nikamwambia vyovyote itakavyokuwa nitakubaliana navyo. Akaniambia mimi nitakufukuza kazi. Nikaitikia nikasema sawa, hakuna shida. Basi akamuita supervisor, akamuuliza, akamwambia mimi nilimwambia aje kazini huyo. Akajibu hata hajaniambia. Da, yaani niliumia sana, nikasema Mwenyezi Mungu, kweli mimi niliambiwa usijaja. Alafu wenyewe wananijua kazini mimi mtiifu kama nini yani. Nikasema haikuna shida. Aya, kuanzia sasa hivi kavue sare, huna kazi. Nikarudi zangu nyumbani, nina amani zote yani silii wala sitetemeki. Nikasema kama Mwenyezi Mungu ndo alinipatia hii kazi, basi yeye ndo ameruhusu nifukuzwe. Dadangu ananiambia, huyu rafiki yangu nilikuwa nafanya naye kazi, akaniambia hivi wewe mami, nikajua nikirudi nyumbani nitakukuta unalia, macho yamevimba. Nikamwambia mimi siwezi kulia kwa vitu vidogo hivi vya duniani. Akaniambia haya sawa, hakuna shida. Nimekaa nikasema ilikuwa siku ya Ijumaa, Jumamosi ile, Jumapili mwenyewe nikamka zangu kaja zangu kanisani hapa, tukaambiwa Jumatatu kuna maombi. Nikafunga mwenyewe nikaja zangu kanisani hapa, tulikuta hata mtu, nikapiga kama magoti hapa madhabahuni, nikalia na wewe Mungu wangu eh. Nikaambia Mungu mimi nimefukuzwa kazi. Lakini yani hata sijui naanzia wapi, afu mwezi wa pili tarehe 1 bidi nilipe kodi. Hapo ndo nishafukuzwa kazi sasa. Nikasema Mungu wewe unaweza yote. Wewe ndio ulinipa ile kazi. Naomba Mungu kama mimi nina makosa niache kama nilivyo. Ila kama sina makosa naomba Mungu nipatie kazi nyingine. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu, hakika Mungu ni mwema bwana. Nimekaa zangu mwenyewe, kuna baba mwetu anakaa naye pale, namuona tu anatoka anaingia anatoka anaingia. Nikamwambiaje, mimi naomba bwana uko kufanya kazi tubebane twende wote. Haya, akaniambia kazi utaweza? Nikamwambia mimi nitaweza. Ndio kwa mtu alizaliwa anaweza. Wewe nimejifunza, mimi nitajifunza huko huko. Haya sawa. Akanichukua. Kweli Mungu ni mwema. Kwa mwezi nilikuwa nafanya training, kwa mwezi nalipwa 50,000. Sasa hivi kwa wiki ninalipwa 100,000.
Hallelujah.
Yaani kiukweli, hata sijui Mungu nimshukuru vipi. Yaani sijui hata nimshukuru vipi huyu Mungu. Sina ile, yani kile, ila roho yangu Mungu mwenyewe anatazama nafsini mwangu.
Amen.
Yaani Mungu ananitazama nafsini mwangu. Yaani jinsi jambo ambalo nipo nalo ndani ya moyo wangu, Mungu mwenyewe ndo ananitazama.
Amen.
Namshukuru sana. Na siku moja natumaini nahisi kama mwezi wa 3 hivi ama mwezi wa 4 nitaenda kutembelea kituo cha watoto yatima, nikatoa japo kidogo.
Hallelujah.
Maana hiyo ilikuwa ndoto yangu tangia nipo shuleni yani. Naambiaga mama yangu, mama mimi siku moja nitaenda kituo cha watoto yatima.
Amen.
Yaani hiyo inaniumaga rohoni kila siku yani, inaniungumia huku rohoni mwangu.
Amen.
Amina, Mungu abariki. Ni hayo.
Hallelujah. Amina. Mungu akubariki sana. Lakini hongera kwa kujua kuwa unahitaji kusema Mungu alichokufanyia.
Sio kila mmoja anaweza kusema Mungu amenifanyia nini. Mwingine amepata neema ya kulipwa pesa nyingi, anasema hii nikiongea nitadaiwa fungu la kumi. Mtu akudai fungu la kumi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo binti, Mungu akubariki sana na zidi kumtegemea Mungu kwa sababu Mungu anaweza kufanya zaidi ya hayo. Haleluya. Mungu wetu ni mkubwa sana kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo anaweza kufanya vitu vikubwa sana kuliko tunavyoviona. Haleluya.